Kenya leo tuna import vyakula ya aina mbalimbali shilingi bilioni 200 kila mwaka, ili hali haya ambayo tuna import tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Mambo ya oil crops tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Mambo ya sunflower ambayo tuna import tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Kuna muungwana amesema sunflower can be grown in Meru, si namna hiyo? Mambo ya cotton tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Mimi ni mkulima wa ng'ombe ya maziwa. Tunanunua soya kutoka Malawi, tunanunua sunflower kutoka sijui Tanzania, tunanunua cotton kutoka cotton seed cake from Tanzania, from Uganda. Mimi ninasema hivi, hakuna sababu ya sisi kuimport hii products yote ambayo inakuja inafanya bei ya vyakula ya ng'ombe yetu kwenda juu. Tunaweza kuzalisha hii mimea hapa Kenya kwa kusaidia wakulima wetu, wakulima wa cotton, wakulima wa sunflower, wakulima wa palm oil, wakulima hiyo yote, and we have mapped out the country. Tunajua sehemu gani tunaweza kugrow which crop ambaye itasaidia mkulima na vile vile itatupatia nafasi ya kuwa na vyakula ya mifugo kwa bei ya chini. Nyinyi mnanielewa? We must invest in growing the crops that will give us cheaper feed for our cows. Wacha niwape mfano. Sekta ya kilimo ya ufugaji tuko na sectors mbili, ya beef na ya dairy. Si ni kweli? Hiyo ya dairy on average tuko na ng'ombe milioni 3 ya dairy Kenya, na hiyo ng'ombe milioni 3 tunazalisha kilo 2, kilo 3, on average 4 kilos. So production yetu ya maziwa Kenya ni 5 billion liters kila mwaka. Hiyo ng'ombe ambayo tunatoa kilo 4 ama 3, tunaweza kutoa kilo 20 ama 30 tukiwa na feed ya kutosha, hata bila ya kubadilisha ng'ombe kwanza. Before even you change the cow, just by having the correct feed, we can triple our production. Na tukitriple our production, soko ya maziwa Afrika ni soko kubwa sana.